Garsen, kaunti ya Tana River, wamelazimika kuandamana kulalamikia hali duni ya huduma za afya kwenye hospitali ya mji huo ambayo ndiyo inayotegemewa na wakazi wengi. Kulingana na wakazi, hospitali hiyo haina maji safi, haina dawa na hakuna wahudumu wa afya wa kutosha, hali ambayo imewafanya wagonjwa kuhangaika na hata wengine kupoteza maisha yao. Akina mama wamekuwa wakihangaika kutokana na hali duni za huduma za uzazi.
Alafu kuna pesa kidogo imetumwa, watu wafeke feke waonekane kuna feko na hii kitu kumbe. Mtoto wako peke yake hapa amewachwa amewachwa.
Saa hii tumekuwa tukiangalia pale, tukiangazia, tunaona mgonjwa ambaye anaugua kolera yuko kwa wodi peke yake, hana daktari, hana facilities yoyote. Sasa sisi tumekuwa tukijiuliza kuwa hii serikali ya ugatuzi ambayo tunaambiwa sisi tunakaa katika Garsen Health Center iko katika serikali ya Tana River. Hii serikali ya ugatuzi, sisi hii serikali ya Tana River ya ugatuzi, tunauliza hii hospitali jamani, kweli shwali tuko Kenya ama sisi tuko katika serikali ya ugatuzi ama sisi ile wizara husika, je, haya matatizo anayajua? Na kama anayajua ni shughuli gani ambayo anachukulia?
Ingekuwa vizuri pesa nyingi iende kwa operation and maintenance badala ya kupeleka kwa development. Kwa nini? Kwa sababu hospitali ni mahali ya kutoa services, si kama idara zingine ambacho kitu kinaweza ngoja. Health haiwezi kungoja.
Sisi wamama wa Tana River, sisi kuzaa kwetu huwa tunajificha kando na hospitali. Tukienda hospitali tujifiche na daktari wodini, lakini kuzaa mbele ya hadhira ni ya watoto wetu ndani ya katikati ya Garsen, maana pale hospitali pale mlangoni ni kama katikati, maana kila mtu anaingia.